Sote tunatambua kuwa msingi wa taifa lolote lile ni familia, na msingi mkuu wa familia ni mama au mwanamke.
Akizungumza katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yaliyofanyika kitaifa katika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar, Mheshimiwa Samia amesema ni vyema wanawake wakashikana katika kuendeleza harakati zao za maendeleo na utekelezaji wa maendeleo endelevu, huku serikali ikiweka mazingira bora ya kuimarisha sekta za huduma na utoaji wa mikopo ili kuwawezesha.
Lengo kuu ni kumkomboa mwanamke, ambalo likifikiwa kutakuwa tumezikomboa familia, jamii na taifa kwa ujumla. Ndio sababu serikali zetu mbili zimeridhia na zinatekeleza mikataba na maazimio ya kikanda, kimataifa na yale tuliyoyaunda hapa, ambayo yanalenga kuhakikisha usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake unafikiwa ifikapo mwaka 2030 kimataifa na 2063 katika bara la Afrika.
Aidha, amesisitiza suala zima la utunzaji wa mazingira kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo amebainisha kuwa Zanzibar inakabiliwa na hatari kubwa ya mabadiliko hayo na waathirika wakuu ni wanawake.
Jinsi bahari inavyopanda, miamba ile inakosa nguvu na inakwenda kuruhusu bahari kupanda juu. Sasa kama tumekata tulipokata, tuishie hapo. Mheshimiwa Rais, nikuombe sana, Wizara inayoshughulika na mazingira wasimamishe ukataji wa matofali kwenye ile miamba, kwa sababu ile miamba ndio imeshikilia kisiwa. Kwa tunapoifanya haina nguvu, tunakwenda kwenye hatari kubwa.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kupanga mikakati madhubuti katika kuhakikisha masuala ya udhalilishaji wa wanawake na watoto yanadhibitiwa pamoja na kuimarisha huduma za kijamii kwa lengo la kuimarisha hali za wanawake.
Katika siku hii ya wanawake duniani, kwamba serikali yangu itafanya yote yanayowezekana katika kuwasaidia wanawake katika nyanja mbalimbali. Tutawasaidia wanawake katika nyanja ya uchumi kama ambavyo tumeshaanza kufanya, lakini tutawasaidia wanawake katika uongozi katika nyanja zote mbili, uongozi wa kisiasa na uongozi katika utendaji. Tutaongeza idadi ya viongozi wa kisiasa ndani ya serikali na tutaongeza idadi ya watendaji katika serikali. Lakini vile vile tunatoa ahadi ya kuendelea kupiga vita udhalilishaji hapa Zanzibar. Hili ni tatizo kubwa ambalo tunapambana nalo na sina shaka kwamba tukishirikiana tutashinda.
Katika risala yao, wanawake wameiomba serikali kuendelea kuwawezesha wanawake kiuchumi na kiuongozi ili kufikia mabadiliko ya kweli.
Tunaiomba Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha inapanga na kutekeleza mikakati madhubuti ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Pia ni muhimu sisi wanawake na makundi mengine kuhakikisha tunashirikishwa ipasavyo katika programu za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Siku ya Wanawake Duniani huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 8 mwezi wa 3, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni zingatia usawa wa kijinsia, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa maslahi endelevu ya Zanzibar. Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.